Kuna nini Songea? Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie. Tukuhudumie. Tukuhudumie.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2015 ilani ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, imetutaka sisi Wizara ya Maji tuhakikishe Watanzania waishio vijijini wapate maji 85% na wananchi waishio mijini wapate maji 95%. Katika bajeti ambayo tumepangiwa sisi Wizara ya Maji ili tutekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kuhakikisha wananchi wanapata maji, tunakushukuru kwa kututengea zaidi ya bilioni 697 milioni 577, lakini kwa mkoa wa Ruvuma tumewapa zaidi ya bilioni 15 katika kuhakikisha tunatatua tatizo la maji. Lakini katika wilaya hii ya Mbinga tumetenga zaidi ya bilioni 2.1 katika kuhakikisha wanakamilisha miradi, lakini pia kujenga miradi mipya. Kwa Mbinga mji tumetenga katika kuhakikisha tunatekeleza mradi wa maji wa Maganagana na Kagugu. Lakini pia kwa Nyasa tumetenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha tunatekeleza mradi wa Tingi, Lipalamba na Litindo Asili katika kuhakikisha wananchi wanapata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama tunavyojimainisha ni sisi ni Wizara ya Maji, sio Wizara ya Ukame. Tutahakikisha miradi hii ambayo tumeianzisha inakamilika ili wananchi hawa waweze kupata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na jitihada kubwa ambayo tunaoifanya sisi Wizara ya Maji, naomba nionyeshe masikitiko yangu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, usipoziba ufa utajenga ukuta. Pamoja na kazi kubwa nzuri ambayo Mheshimiwa Rais ambaye anatenga fedha kwa ajili ya kutatua tatizo la maji, lakini kwa maeneo ya Mbinga vijijini nimesikitishwa sana. Na mimi kama naibu waziri wa maji nimesikitishwa kwa mradi wa Chumbandiosi ambao zaidi ya milioni 311, mradi wa Mabuni milioni 239, mradi wa Kingoli zaidi ya milioni 293. Fedha hizi zimeletwa kwa ajili ya kutatua tatizo la maji. Miradi imekamilika, lakini maji hakuna. Mheshimiwa Waziri, mimi ni naibu waziri wa maji. Mheshimiwa Rais ambapo alipotuteua ametuhakikishia kwamba wananchi wa Mbinga wapate maji, na wasipopata maji atatutumbua. Mimi naibu waziri sipo tayari kutumbuliwa. Ninamtaka mhandisi wa maji wa Mbinga Jumapili aandae dokumenti zote, nitakuja hapa Mbinga, na kama kuna fedha ambayo imeliwa basi ajiandae kuzitapika mchana kwa upe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba ruksa ili niweze kubaki Mbinga, niende nikakagua miradi ya Kihongo, niende kukagua mradi wa Litumbayosi, niende kukagua mradi wa Mabuni pamoja na mradi wa Kingoli. Sisi hatuwezi kukubali tulete fedha za miradi ya maji alafu watu wachache watumie fedha za miradi ya maji waende kununua magari ya kifahari, waende kujenga magorofa, ilhali wananchi wa Mbinga wanapata tabu. Mheshimiwa Mbunge, naomba ubaki na mimi kama kijana, yoyote aliyezingua tutazinguana, biashara itaisha mchana kweupe.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.